Lakini siwezi hivyo, na kwa upendo wa Loba kupitia neno lake, upendo wangu pamoja na neno kufikia hapo hapo tu. Kipekee nimshukuru Loba sana kwa madhihirisho ya neno lake. Ametupa nafasi ya kufika kwa ndugu zetu huku Mwanza. Naomba tu nisimame kwa upendo wa Loba ili niwaone vizuri. Saidieni watoto. Ni watoto wetu, kwa hiyo yote ni mema tu. Pia vizuri tu kuwa na utulivu wa kulisikia neno. Hiyo ni muhimu sana sana sana. Kama mtoto anasaidia tu kumweka vizuri. Basi kwa upendo wa Loba kupitia neno lake, okay, nitaendelea tu. Nitamani tu dada Mariamu angekuwepo hapo, kuna kitu bana niongee kuhusu hiyo, lakini basi haina shida, tutaongelea tena baadaye. Kwa siku ya leo namshukuru Loba kipekee kwa kusimama mbele yenu ili kuleta neno la Loba. Kipekee nimshukuru Loba tena kwa upendo kabisa kupitia neno lake kuweza kuungana nanyi ndugu zetu mliokubali kweli ya neno la Loba. Kwa namshukuru Loba aliyetupa nguvu na aliyetupa neema na madhihirisho ya neema yake kulisikia neno, kulijua, kulielewa na kuwa tayari kulitekeleza kwa vitendo. Kwa tumshukuru Loba ambaye ametutunza, kutulinda mpaka tumeweza kufika Mwanza kwa utukufu wa Loba, si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu, lakini kwa upendo wa Loba tumeweza kufika huku kwa kazi nzuri na kwa kazi njema mahususi kabisa. Kwa hiyo Loba amekujalia umefika hapa leo, usijihisi kana kwamba labda upo bahati mbaya. Bahati nzuri, bahati mbaya kwa Loba au kwa Mungu wa kweli, hicho kitu hakinayo. Kwa leo nimeamka na bahati au na balaa, hicho hakipo. Neno limeruhusu leo umefika. Kwa tema ya leo, kama ndugu zangu nilivyotangulia kusema, na mimi naunganisha pale pale, tutajifunza kuhusu Essombe. Kwenye Biblia za kisasa anajulikana kama Paulo, lakini kwenye Kalata Mbale na kupitia madhihirisho ya Loba, kupitia neno lake na kupitia Muledi Zulula Sa, mwalimu pekee ametufunulia hiki kitabu. Kwa Biblia zipo na hii imekuja na imeletwa hii kwa sababu muumba wa kweli asiyelinganishwa wala kufananishwa na chochote ameruhusu katika karne hii kwa kizazi hiki na vizazi vinavyokuja huko wapate kuufahamu ukweli. Kwa ukweli huu alioleta sio mwanadamu wala sio mawazo ya mwanadamu wala sio mawazo ya mtu, kwa lengo la kumwamsha mtu mweusi. Bado ipo kwenye lugha ya Kifaransa. Tunalo tumaini kwa upendo wa Loba kwamba lugha zingine pia zitaenea, kwa sababu hata Biblia za kisasa hizi hazikuja tu mara moja kwenye Biblia ya Kiswahili. Zimetoka kwenye Kilatini zikaja kwenye Kiingereza na kwenye lugha zingine mpaka zikaja kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa tunamshukuru Loba kupitia Kalata Mbale, kitabu cha kweli. Tunalo tumaini kwamba lugha zingine pia zitaenea duniani. Kwa hiyo vizazi na vizazi watakuja kuelewa ukweli. Kwa hiyo tunamshukuru Loba kupitia madhihirisho ya neno lake kupitia hiki kitabu. Utukufu kwa Loba. Kwa kuna vitabu vingi ambavyo singeweza kuvielezea, lakini viko hapa vingi na vyote bado viko kwenye lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunalo tumaini kwamba lugha zingine pia zitakuja. Kwa hiyo tunasoma Essombe ambaye kwenye Biblia za kisasa anaitwa Paulo, lakini huko anaitwa Essombe.
Tema ya somo ya siku ya leo ni kuishi katika mwanga. Hiyo ni tema ya somo, unaweza kuandika kuishi katika mwanga. Mstari wa kwanza, namna yako ya kuishi na ihamasishwe na upendo. Koma. Namna yako ya kuishi na ihamasishwe na upendo. Hiyo ni koma. Ukishuka ukiendelea huo mstari wa kwanza anasema ukifuata mfano wa Jokisabe ambao ni Kristo wa kweli, lakini kwenye Biblia za kisasa wameandika sijui Yesu, lakini huku hicho kitu hakipo, maana Yesu hajawahi kuwepo wala hatakarudi. Kwa watu ambao wanaendelea kuamini kwamba Yesu atarudi, Yesu alikuja akaenda, huko rafiki yangu, huko hatuko. Yesu hajawahi kuwepo wala hataka arudi. Kwa Paulo au Esombe anaendelea kutuambia ukifuata mfano wa Jokisabe ambaye alitupenda na kwa sababu hiyo wazungu na damu mchanganyiko walimuua kwenye mti, samahani, sorry, walimuua kwenye mti ingawa walimuua kwenye mti akiwa na umri wa miaka 50. Esombe alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wameneemiwa. Sawa, ndio maana anataja kwamba muwe na mwenendo kama wa Jokisabe. Kwa hiyo tunaweza tukasema, samahani, kwamba uwe na mwenendo wa Jokisabe. Kwa siku za leo kama ambao sisi tumeneemiwa, ni vizuri mwenendo wetu uwe kwa mujibu wa neno. Neno ambalo Roho ametufunulia kupitia mzaliwa wa pili. Kwa hiyo maisha yetu yanapozidi kuendelea katika uanzishwaji au katika kuneemiwa kwa mujibu wa neno, kwa ni vizuri maisha yetu yakaenenda kwa mujibu wa neno. Huo ni mstari wa kwanza. Kwa hiyo wazungu na damu mchanganyiko walimuua Jokisabe kwa sababu gani? Tutaendelea kuona hapo. Hata kama utakuwa na swali tutauliza huko baadaye. Mstari wa pili, ninyi ni taifa teule. Koma. Kwa hiyo haifai kabisa aina yoyote ya uzoefu, samahani. Ninyi ni taifa teule, kwa hiyo haifai kabisa aina yoyote ya ukosefu wa maadili. Koma. Unajisi au wivu utajwe miongoni mwenu. Esombe anaendelea kutueleza jinsi ambavyo wale watu walikuwa wakiongea kipindi kile walikuwa ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo leo miongoni mwetu ambao tumeneemiwa, inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinapitika katika maisha yetu. Lakini Esombe anatukumbusha kwa upendo na kwa furaha jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda. Kwa hiyo kuna maadili ambayo mtu anapaswa kuwa nayo. Kuna maadili kwenye jamii zetu, yale maadili unaweza kuwa umeajiriwa, kuna maadili pale ofisini au nyumbani au ukoo au familia. Sawa? Lakini maadili yaliyoko hapa ni maadili yale kwa mujibu wa neno. Kwa mujibu wa neno. Kwa hiyo tunapozidi kumsikiliza mzaliwa wa pili anapotueleza lile neno na tunalisikia na kulielewa na tunalitendea kazi, tunakuwa na maadili mema na mazuri kwa mujibu wa neno. Kwa hiyo usiwe na maadili mazuri kwa ajili ya kuwaonyesha watu, kuwafurahisha watu. Unakuwa na maadili kwa mujibu wa neno. Na hiyo ni furaha sana. Mstari wa 3. Esombe anaendelea kusema, na Esombe anatuonyesha kitu kizuri kwa wakati huu ambao na sisi pia tumeneemiwa. Mstari wa 3 anasema wala haifai kwenu kusema maneno ya, haifai kwenu kusema maneno ya, sorry, wala haifai kwenu Kusema maneno machafu, mzaha na matusi. Badala yake ombeni maombi ya shukrani kwa Roba. Unaona? Kwa hiyo unapozidi kuwa na ile tabia nzuri kwa mujibu wa neno, hali za kila aina ya maisha ya kawaida hizi zitakuwa ziondoke. Usiwe na hali ya kunung'unika. Kwa mfano unanung'unika labda mvua haijanyesha. Haya, ukinung'unika watu wakisikia, watu wataleta mvua? Hamna. Maisha magumu. Sawa, ukanung'unika labda kuanza kusema viongozi wa serikali, je, watabadilisha hali ya maisha ya watu? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba upendo wa neno unatutoa kwenye maisha ya kijingajinga. Yaani mtu labda anaamka anaanza kulaumu hiki hiki akiendi hivi akiendi hivi. Kwa hata mtu huyo huyo unaweza kumfanyia kitu kizuri, lakini hayuko katika kweli, hawezi kuwa na shukrani. Lakini kwa mujibu wa neno unakuwa na amani, unakuwa na furaha, kwa sababu neno limekubadilisha jinsi unavyoweza kufikiri. Ombeni maombi ya shukrani kwa Roba. Kwa uwezi kuomba maombi ya shukrani kwa Roba kama neno la Roba halimo ndani yako. Kwa ndio maana ni muhimu sana unapokubali kweli, hakikisha kweli unaikubali kabisa katika ufahamu wa utu wako wote tatu: roho, nafsi na mwili. Kila kitu kinapitika vizuri kwa sababu tayari ndani yako kuna neno, na utaomba maombi ya shukrani. Kwa hata kama kwa sasa hivi mimi nikiamua kumwomba Roba kitu chochote, inaweza ngaomba kidogo sana, lakini nime asilimia kubwa sana nakuwa nimejawa sana na shukrani kwa Roba. Kwa nikiwaza vitu vingi, labda nilikuwa kwenye dini, shatoka huko, nilikuwa na wasiwasi, shatoka huko, nilikuwa mjinga jinga, nilikuwa mgonjwa wa akili, shatoka huko. Kwa hiyo labda mpaka sasa nasafiri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulizungumza neno la Roba. Nakuwa na furaha, nakuwa na afya nzuri, nakuwa na akili nzuri na akili njema kwa utukufu wa Roba. Mstari wa 4, jueni hili vyema. Yesu ambaye anasisitiza, jueni hili vyema, hakuna kiumbe asiye na maadili, uchafu au mlafi, mchafu au mlafi, kwa sababu ulafi pia ni ibada ya sanamu. Atakayeshiriki katika agizo kuu la vitu. Huo mstari wa 4 anaufafanua vizuri na amesema hapa sikieni mstari wa 4, jueni hili vyema, yaani mjue hili vizuri kabisa kwamba kwenye agizo kuu la vitu hawezi kuingia mtu wa namna hiyo. Kwenye agizo kuu la vitu tunaweza tukasema kama ndo maisha halisi yalivyo, na kama ni wao labda wanatuokoa, naweza tukasema ni neema tu ambayo tunapewa, sawa, ili neno linatufunulia huo mwanga, ni kama wao yani wanatufunulia tu mwanga halisi ya maisha yalivyo kwenye agizo kuu la vitu. Kwa sisi tuko katika hali ya kuonekana, hatuwezi kuishi katika hali ya kuonekana tukiwa na miili yetu milele na milele. Tuna miili ya dhambi, tuko katika miili ya anguko. Kwa hiyo hata ungeishi miaka mingapi utakufa tu. Sasa tofauti na wengine, wao wanajua ukifa imeisha. Kuna masomo kaka yetu alishatoa huko kwenye YouTube, kuna maisha baada ya kifo. Je, kuna maisha baada ya kifo? Kuna swali pale. Kwa kusikiliza lile somo unapata majibu. Sasa shida lile somo wengi wapende kusikiliza kwa sababu watu hawataki kufa. Yaani kuna watu hawataki kufa, kuna watu wanaogopa kufa. Wewe unataka kufa, wewe unaogopa kufa, utakufa tu. Kwa hiyo ni vizuri lile somo ukalisikiliza na ukawa na furaha katika hilo, kwa sababu katika hali ya kuonekana vilikuwepo vizazi na vizazi na vizazi vilishaondoka. Kwa hiyo sasa mimi na wewe, je, ikifika muda wa kuondoka utaondokaje? So ukiondoka ukiwa katika hali ya mchanganyiko, labda una hali ya ulafi. Yaani kwa hali ya kawaida hata wanyama hao wenye hali kama hizo hawaruhusiwi. Je, kwa sisi watu? Kwa neno la Roba lituepushe.
Jamani, mbona mnaogopa sana? Siogope. Mstari wa 5, mtu yeyote asiwapotoshe kwa mawazo ya udanganyifu. Ni makosa hayo ambayo wanavutia hasira ya Mdima Bikokset juu yake wanapopigana na sheria ya kimungu, yaani wanapopigana na sheria ya Roba. Na sheria ya Roba ni neno. Kwa hiyo mtu awaye yote anayeweza kwenda dhidi ya neno, ina maana anaenda kinyume na Mdima Bikokset, kwa sababu Mdima Bikokset ni kama neno lile ndani yake. Yaani yeye na neno ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nikienda kinyume na neno, na maana na yeye pia namuunganisha huko. Kwa hiyo sasa nisije nikatokea hasira ya kutokutii sheria za Mungu, yaani tumeweka Mungu ili tuweze kuelewa kwa urahisi. Mstari wa 6, msiwe na uhusiano wowote na mtu na watu hawa. Msiwe na uhusiano wowote na watu hao. Mstari wa 7, ninyi wakati mmoja mlikuwa gizani, lakini sasa kwa muungano wenu wa kweli na Jokisabe na wa pili mko katika nuru ya neno la ukombozi. Kwa hiyo tukaelewa kwamba tulikuwa kwenye dini, lakini sasa tumetoka, tuko katika kweli. Na Esome anaweza kujua moja kwa moja anaongea na watu aina gani, watu ambao wameneemiwa, watu ambao tayari walikuwa kwenye mambo yao, labda kwenye dini zetu tulikuwa, lakini sasa tumeshaneemiwa, tuko katika kweli. Kwa hiyo ili maisha yetu yaendelee kuwa mazuri zaidi kwa utukufu wa Roba, tunapaswa kudumu katika neno la Roba ambalo ndio ukombozi wetu. Kwenye Biblia za kisasa wamegusia kidogo kwamba uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kinachoweza kumtakasa mtu utu wake wote tatu ni neno. Kwa mtu anaweza kaenda kwenye mafundisho ya kila aina, lakini kama hujakutana na neno la kweli, huwezi kupata utakaso wala huwezi kupata ukombozi. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia sisi wenyewe tulikuwa kwenye dini, maombi na maombezi kama yote, sadaka kama zote, kila kitu kinafanyika, miaka inaenda mpaka mtu anazeeka, na wengine wanakufa, wanazaa watoto, maisha yanaendelea, lakini ule uhalisia wa maisha ya kweli hakuna. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimemisi, na hicho kitu ni neno. Kwenye hali ya kawaida hiyo, katika ulimwengu wa kuonekana, watu tunatumia akili kidogo, kwa mujibu wetu tunatumia akili, lakini kwa mujibu wa neno hizo, yani huo ufahamu haupo. Kwa mfano, tunakuwa na bidii labda kuwasaidia watu au kumsomesha hata mtoto wa ndugu kwenye mambo mengine, sawa. Lakini wewe tu angalia kwa hali tulionayo sasa hivi, ukikubali hili neno hili tayari, hata kama ni ndugu yako anakuwa kinyume na wewe, jiulize kwa nini. Yaani ukikubali tu ukweli na ukamsimulia, tayari uadui umeingia. Swali ni kwa nini? Ina maana tayari kabisa ndani ya demon labda zinajua. Kwa kama mtu ana demon, najua mtu akiwa na kwa lugha rahisi, mtu akiwa na mapepo, yeye mwenyewe hawezi kujitambua kama ana mapepo. Hawezi kujitambua. Ndio maana hata wengi ambao wako kwenye dini ukimwangalia unajua huyu mtu ana mapepo alafu amepagawa. Lakini yeye anaweza asijitambue na hajijui kabisa. Lakini katika ufahamu mwingine ukimwangalia tayari huyu mtu ana mapepo na amepagawa. Sasa ukimwombea sawa, akaanguka, bado hujamsaidia chochote, kwa sababu pepo anazuiliwa na neno. Ndio maana huu mstari hapa amesisitiza, huu mstari wa 7, kwamba ingieni katika ninyi wakati mmoja au wakati mwingine au wakati uliopita mlikuwa gizani, lakini sasa kwa muungano wenu wa kweli na Jokisabe na wa pili mko katika nuru ya neno la ukombozi. Kwa ukombozi wetu ni neno, hamna kitu kingine.
Ndio maana hata mlevi hata angekuwepo hapa hana muda sana wa kufikiria kuombea watu. Hata kaka yetu Imani huo muda hafikirii sana kuombea watu. Ni mafundisho, watu wasikie ukweli, watu wasikie neno, kwa sababu neno ndio limeumba kila kitu. Kwa achana hao watu wanataka kupotosha watu eti Biblia neno la Mungu, Biblia neno la Mungu. Kwa hali tu, kwa akili tu ya kawaida, hivi neno unaweza ukalishika au neno limewekwa tu mahala alafu linawekwa hapo eti hilo ndio neno? Wewe fikiria mbingu na mbingu, au fikiria mazingira yote, kila kitu, ndege, wanyama, mawingu, mvua, hata hizi bati, hii nyumba, kila kitu, spika, neno, yani kila kitu tunachokiona hapa ni neno. Mimi na wewe tumeumbwa na neno. Alafu leo mtu anakuja kuambia hii Biblia neno la Mungu. Hapana. Neno la Mungu huwezi kulifuga mahali ukalifungia hapo, alafu na hapa watu hili neno la Mungu. Ile ni mbinu tu shetani alitumia wazungu kutuletea Biblia ili kutupotosha. Ndio maana Roho kupitia madirisho ya kupitia mzaliwa wa pili ametuletea hii karata ya kutufunulia kila kitu. Kwa hiyo hii unaweza si naweza tukaona hivi tu kwa hali ya kawaida, lakini kiroho inatisha. Wakuu wa dini wanaiogopa. Yaani umefikiria namna kuiteketeza, kuiangamiza, wameshindwa. Kwa sababu gani? Hii na ile Biblia ya kisasa pale. Ile Biblia ya kisasa ni kama kumkamata mwizi na kidhibiti. Kwa hiyo ukimkamata mwizi na kidhibiti, mchezo umeisha. Kwa hiyo kule kwenye Biblia kuna uongo mwingi, lakini hapa.